Need it, so I'ma stay tuned like Tanzania dreaming.
Mwishoni mwa wiki wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Saku iliyopo Mbagala Chamazi jijini Dar es Salaam wamepata burudani ya kutosha kupitia shughuli nzima ya Five Select Event ambayo iliwafikia shuleni kwao. Mbali na burudani mbalimbali zilizokuwepo, kundi mahiri la muziki la Power One pia lilitikisa jukwaa kwa namna ya kipekee na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata moja kwa moja ladha ya muziki kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Burudani hizi zinaendelea ambapo Five Select Event inaendeleza mpango huu wa kufika hadi shuleni kwako kwa sababu moja kuu ya kukupa burudani ambayo ni sehemu ya maisha. Five Select hiyo.
Yeah, and ladies and gentlemen,
Shirikisho la filamu la Tanzania TAFF leo hii wamekaa kikao kujadili swala la msanii Aunt Ezekiel pamoja na Wema Sepetu kuvaa mavazi ambayo hayakuwa ya heshima mbele ya umati wa watu hivi karibuni. Hatua hii imefikiwa baada ya shirikisho hilo kuona umuhimu wa kuliwekea udhibiti swala la maadili katika sanaa ili kulinda heshima kazi hiyo, ambapo Wema na Auntie leo wamejielezea katika kikao hicho. Shirikisho hili limesema kuwa lilishindwa kulishughulikia swala hili mapema kutokana na kusongwa na shughuli nyingi, ila hali iliyowapa matumaini ni ushirikiano ambao wasanii hawa tayari wameonyesha kwa baraza hili kwa kufika katika ofisi zao pindi walipoitwa mara ya kwanza kufuatia tuhuma zinazowakabili.
Humu duniani nishajipata.
Baada ya msanii wa muziki wa Injili Juliani kurekodi kolabu ambayo ilizua hisia za tofauti kutoka kwa watu na msanii Jua Kali, sasa mpango ni kwamba Daddy Owen naye ambaye anafanya muziki wa Injili yupo studio akifanya ngoma pamoja na mkali wa genge Nonini. Nonini ni msanii ambaye hufanya muziki wa kawaida ambao hufahamika kama muziki wa kidunia, wakati mwenzake akitumia njia ya muziki kufikisha ujumbe wa dini, kitu ambacho bado ni tatizo kubwa kwa watu kuelewa. Nonini ndiye aliyeweka wazi taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter, ambapo ameandika yupo busy na Daddy Owen ndani ya studio wakifanya kazi hii ambayo inasubiriwa kwa hamu sana.
Zagala guduma só aquele
Mwimbaji Cabo Snoop ambaye ni mzaliwa wa Luanda nchini Angola amejipanga kuachia DVD yake mpya iliyobatiza jina la Dasu Montok katika mwezi huu wa Oktoba. Kwa sasa Cabo anafanya vyema na wimbo wake mpya Satala Bumba. Anatarajia kutoa DVD hiyo mpya itakayobeba mkusanyiko wa video 10 ambazo kati ya hizo Cabo ameimba kwa lugha ya Kuduro na pia itabeba maisha halisi ya msanii huyo hadi kufikia alipo sasa. Baadhi ya waigizaji nyota wa kike wa Nollywood nchini Nigeria wanatarajia kujifungua watoto kuanzia mwakani, ambapo baadhi yao wameamua kuonyesha umma picha za matumbo yao kupitia kwenye mitandao. Kati ya nyota hao wanaofurahia kuonyesha matumbo yao ni nyota wa Nigeria Mercy Johnson ambaye ana ujauzito unaofikia miezi 9 hivi sasa. Waigizaji wengine wamo BC Ibidapo Obe, kuna Funke Akindele, vilevile kuna Ronke Ojo aka Oshodi Oke pamoja na Lola Margaret aka Bisola Alanu.
Sometimes I kill, but I'm straight to heal. Then I lock the pain up with the seal. Then I snap back into the raw deal. Yo, it's your girl on the mic, and you should get to know me. Looking at your TV like, hey, peep, shoulder. Is that J to the O to the E to the Y? Yeah, that chick Joey. So keep it locked on EATV.
Ni siku ya Jumatatu, yeah. Vipi weekend ilikuwa poa sana? Ni mimi Dominic Nyalifa kama kawaida, basi chezea Nyalifa wewe. Okay, katika nafasi yetu moja kwa moja hapa tunaye brother hapa anasema, what's up EATV, it's your boy Dr. Nko Hala 5. Asante sana. Kuna hapa hey, bwana hadi mbwa anatoa hala kweli, Bugango sio mchezo. Ni kutoka Bugango Misenyi, Hala 5 kwa wadau wote wa EATV pamoja na mzee Shundi akiwa Bugango, hala kwa sana bwana, huyo dogi huyo nampa big up sana. Na kuna brother hapa anasema, hi, I'm Victor from Mbeya, nawapenda wote na sisi tunawapenda sana, wasalimie sana huko Mbeya, Hala 5 kwa sana. Kuna watoto hapa ni Thug Brothers hapa tunaitwa Stanley Ibra Rafael Cheba pamoja na John Chibiliti. Tuwatoa Hala 5 kwa Mama Kanosa, Mama Hakimu, Mama Krala, bila kumsahau Mama Tanya. Wote hawa wanapatikana Tegeta, mtaa wa Msichoke. Wote kwa pamoja na michezo yetu tuwasema hala. Wasalimeni sana huko Tegeta. Na kuna dogo hapa anasema Mambo East Africa, I'm Alphonse from Air Wing Primary School. Hala, enjoy and you enjoy too. Okay, tucheke basi katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo Jumatatu. Yeah.
Hiyo ni aje, this is Viscasa K Kasalo watatu. Niko pande za Kimaa hapa nini Dar es Salaam, mpango mzima. Natuma salamu kwa washikaji zangu watatu, yuko Tiger Nash, yuko Van Jack, yuko Kasalo Jela Deluz nini, mpango mzima. Yeah, you watching E-Newz, it's Dom Kinyalipa, keep on watching.